Black Cinderella na Godwin Mawanja, Kaka G. Basi bwana msikilizaji, tunakutana na binti anaitwa Zahra Ngonyani. Huyu ni msichana mwenye umri wa miaka 26 na amemaliza shahada yake ya kwanza, yani degree yake ya kwanza ya uhasibu akiwa na miaka hiyo hiyo 26. Zahra ni msichana mrembo na ni binti pekee kwenye familia ya mzee Ngonyani, na amebahatika kutoka katika familia hiyo inayojiweza kiuchumi. Ndio maana alipomaliza chuo tu alifungua ofisi kabisa, na ndio akiwa rais wa ofisi hiyo inayoitwa Zahra Exportation Company Limited, yani ZEC. Kampuni hiyo ilikuwa inajihusisha na usafirishaji wa bidhaa mbalimbali kupeleka mikoani. Kwa mfano, mtu akitaka kuhama kutoka Dar kwenda mkoa wowote Tanzania. Pia vitu mbalimbali na ofisi zake zipo Kinondoni, Manyanya. Kwa ujumla, Zahra alikuwa msichana mzuri na mwenye akili na uwezo wa kifedha. Haya, tukiachana huko msikilizaji, tunakwenda sehemu nyingine ambapo ni kanisani. Tunaona watu wamejaa kanisani na kuonekana wenye furaha sana kusubiri tukio la ndoa pale. Mara mlango ulifunguliwa na bibi na bwana harusi, na bibi na bwana harusi wakaingia kwenye kanisa na walitembea taratibu hadi mbele kwa askofu na kuanza kufungishwa ndoa. Ila kabla tukio hilo halijamalizika, aliingia msichana kwenye kanisa akilia na kuongea kwa sauti.
Askofu, naipinga hiyo harusi. Mimi niliyesimama hapa ndiye mke halali wa huyo bwana harusi.
Yule dada baada ya kuongea hivyo, kanisa zima lilishtuka na hiyo habari. Yule bibi harusi alimgeukia bwana harusi na kumuuliza.
Naomba uniambie, asemayo dada ni ya kweli?
Baada ya bwana harusi kuulizwa hivyo, kwa aibu alitingisha kichwa kukubali. Ndipo bibi harusi alipodondoka chini na kuzimia papo hapo. Tukirejea tena ghafla, Zahra alishtuka usingizini. Kumbe alikuwa anaota bwana. Aliinuka na kukaa kitandani kuanza kujiuliza maswali juu ya ndoto hiyo aliyoiota.
Hii ndoto ina maana gani kwangu? Inanitisha, maana yule ni Daniel na mimi. Sasa na yule alokuja kuivunja ndoa yetu ni nani?
Zahra alijiuliza na kukosa majibu. Alisimama na kuwasha taa na kuchukua jagi lake la maji na kumimina kwenye glasi. Alikunywa na kuzima taa kurudi kulala. Na mida hiyo ilikuwa ni majira ya saa 8 usiku. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa mida ya saa 2 asubuhi. Zahra akiwa bado yupo chumbani kwake kitandani akiwa kalala, mara simu yake ikawa inaita. Ilimshtua toka usingizini na kuivuta kwa mkono kuangalia anaipiga. Anaona namba tupu. Ilimbidi ainuke na kukaa kitandani, maana anaweza kuwa mteja anayempigia. Alipokea simu.
Hello, naongea na nani?
Mimi hapa mme wako Zahra.
Baada ya kusikia sauti hiyo, alishamjua kuwa ni mpenzi wake Daniel.
Oh, baby, mbona umetumia namba ngeni leo?
Mambo hayo. Zahra alimtambua mpenziwe, alimuuliza Daniel.
Hamna baby, simu yangu ilikuwa haina vocha, nikaona bora nitumie simu ya mtu mwingine ili niongee na wewe mpenzi wangu.
Basi Daniel alimjibu Zahra.
Okay babe, tell me.
Nothing honey. Do you have a time today?
Daniel alimuuliza Zahra.
Babe, why not? For you I just have a time.
Okay baby, naomba tukutane pale Sinza majira ya saa 4 hivi for breakfast. I miss you so much baby.
Okay babe, love you.
Zahra alimwambia mpenziwe Daniel.
Love you too. See you later.
Naye Daniel alijibu na kukata simu. Zahra aliamka mida ya saa 3 na kuanza kujiandaa kuondoka. Alifanya haraka haraka, maana alijua atachelewa kutoka tu. Alimaliza kujiandaa na kutoka chumbani kwake. Anafika koridoni, anakutana na mama yake.
Mimi najua ushatoka muda mrefu kwenda kazini eti.
Mama Zahra alishtuka kumwona mwanaye muda ule nyumbani.
Leo mama nimekuwa mvivu mvivu kwenda kazini, lakini ndio naenda. Si unajua pia Joyce yupo, hakiharibiki kitu.
Zahra alimjibu mama yake huku akitoka nje. Aliingia kwenye gari lake na kuliwasha na kuondoka zake. Safari ilianza kutoka Mbezi Africana hadi Sinza kumekucha, ili akaonane na mpenzi wake Daniel. Zahra alifika Sinza saa 4:30, alipaki gari na kuingia moja kwa moja kwenye hiyo hoteli. Aliangalia upande wake wa kulia, alimuona Daniel amekaa. Zahra alimfuata na kukumbatiana, huku Zahra akimuuliza mpenzi wake.
Honey, am I late?
No baby, mimi mwenyewe nimefika sio muda mrefu hapa.
Basi Daniel aliongea huku akiachana kukumbatiana na alimkaribisha Zahra kwenye kiti. Zahra alikaa na Daniel alimuita mhudumu ili awahudumie. Mhudumu alifika na kumwagiza wanavyotaka. Hawakukaa sana, wakaletewa na wakaanza kunywa chai. Wakiwa wanakunywa chai, Daniel alikuwa busy na kuchezea simu yake tu, mpaka Zahra alihisi kuna jambo. Haiwezekani Daniel awe busy na kuchati tu muda wote. Baada ya muda, Daniel alimwomba ruksa Zahra kuwa anakwenda nje kuonana na mtu mara moja. Hakuwa na shida, alimruhusu aende, lakini muda ukipita kama dakika 10, Daniel hakurudi ndani.
Mara Daniel alirudi ndani alipo Zahra.
Sasa baby, tuweza kwenda?
Zahra alimwambia Daniel.
Sawa baby, twende.
Daniel alijibu huku akiinuka wakitoka mule hotelini. Daniel alimpeleka Zahra hadi kwenye gari lake.
Zahra, tambua nakupenda mpenzi. Sawa mami, wewe ndo mke wangu.
Zahra alijibu na wakakumbatiana, kisha akaachiana na Daniel akawa anaenda kwenye gari lake. Zahra alimuita na kumuuliza.
Sasa vipi? Kesho Jumamosi tutatoka eh?
Tutawasiliana, sijajua bado.
Daniel alijibu huku akiondoka.
Poa.
Zahra aliingia kwenye gari lake na kuondoka eneo lile. Zahra alifika ofisini kwake mida ya saa 6:30 mchana, na kawaida ofisini kwake Ijumaa ofisi hufungwa saa 6 kamili mchana. Kwa hiyo alikuta baadhi ya wafanyakazi wake wameshaondoka. Alimkuta Joyce peke yake ambaye ni sekretari wake, na upande mwingine ni rafiki yake kipenzi.
Mambo Joyce.
Zahra alimsalimia Joyce.
Poa bosi wangu.
Joyce alimjibu.
Funga basi ofisi unisindikize sehemu shoga yangu.
Zahra alimwambia Joyce.
Sawa, ndio nilikuwa najiandaandaa hapa kufunga, lakini tunaenda wapi tena?
Joyce aliuliza.
Nataka ukanisaidia kuchagua nguo.
Zahra alimjibu Joyce.
Za kwako au za
Joyce alihoji tena.
Sio za kwangu.
Zahra alimjibu Joyce na kutoka nje ili kumpisha Joyce afunge milango ya ofisi.
Au za Dani, shoga yangu, tuambiane.
Joyce aliongea huku akifunga mlango.
We naye unafikiri zitakuwa za nani mwingine zaidi yake? Of course he is mine.
Zahra alijiongea kwa kujiamini na Joyce alimaliza kufunga mlango ofisini na walielekea kwenye gari la Zahra kuelekea kufanya shopping kwa ajili ya Daniel.
Hivi tunaenda duka lipi leo?
Joyce alimuuliza Zahra kabla hawajaingia kwenye gari.
Mimi naona tuende tu Kariakoo, then tukimaliza shopping tunatafuta kimgahawa kabisa tunakula na kisha tunaachana mimi na wewe.
Zahra alimjibu Joyce. Baada ya hapo waliingia kwenye gari na kuanza safari ya kwenda Kariakoo. Joyce akiwa anaendesha gari alimuuliza Zahra shoga yake.
Hivi shoga, hii shopping tunayofanya leo ya nini? Wakati wiki iliyopita tu alikutuma nguo.
Ah, it's true, ila si unajua kesho weekend, so tunaweza tukatoka na shemeji yako, ndio maana ninafanya shopping ya nguo nyingine nzuri zaidi.
Zahra alimjibu shoga yake huku akiwa anachezea simu.
Sawa bwana, nyie mapenzi yenu hata siyawezi.
Joyce aliongea kumfanya Zahra aangue kicheko kwa sauti. Walifika Kariakoo na kutafuta parking ya gari lao, na walipopata parking nzuri ya magari kwenye mtaa wa Kariakoo Shimoni, walipaki gari yao na wakateremka na kuanza kwenda kwenye maduka ya nguo sasa. Wakiwa wanapita kwenye maduka ya nguo, Joyce alimshangaa rafiki yake kumwona yuko bize na simu, mara aweke sikioni, mara atoe. Alifanya hivyo kama mara 5 hivi.
We Zahra, vipi? Kuna tatizo kwani?
Joyce alimuuliza shoga yake.
Ndiyo kuna tatizo, nampigia Daniel apokee simu yangu na hii ni mara ya 7 sasa.
Zahra aliongea. Joyce alicheka sana.
Sasa kinachokufanya ucheke kitu gani?
Zahra alimuuliza Joyce huku akiwa ameukunja uso wake.
Sikia Zahra, yani unanifurahisha kweli. Kwa hiyo kutokupokea simu kwa Daniel wewe ndio iwe tatizo kubwa. Labda yuko mbali na simu. Hebu twende tukatafute tunachokitaka tuondoke huku.
Joyce aliongea kwa upole baada ya kumwona rafiki yake amekasirika.
Sawa, lakini umeniudhi ulivyonicheka.
Joyce aliongea huku akimshika mkono na kumvuta ili waondoke pale waliposimama. Walianza kununua nguo na vitu mbalimbali ikiwemo cape, saa, chain. Wakiwa wanaingia mtaa wa Raha, Zahra aliona t-shirt zimeprintiwa maneno ambayo yalimvutia. Alimsimamisha Joyce ambaye hakuona na kuingia kwenye hilo duka na kuzikuta hizo t-shirt zikiwa zimeandikwa Boo and Bay, Law and V pamoja King and Queen, kama unafahamu hizo t-shirt. Zahra alimuuliza Joyce.
Shosti, nichukue logo ipi hapa?
Mimi hata sijui mwenzangu, ila utakalopendezwa nalo chukua.
Joyce alimjibu Zahra.
Sawa, utaki nisaidia eh? Ngoja nimuulize Daniel wangu.
Zahra aliongea kwa akitoa simu yake. Alipiga simu mara ya kwanza lakini hakupokelewa. Akapiga tena mara ya pili ikawa haipatikani. Black Cinderella na Godwin Mawanja, Kaka G. Zahra aliongea kwa akitoa simu yake. Alipiga simu mara ya kwanza lakini hakupokelewa. Akapiga tena mara ya pili ikawa haipatikani.
Namba unayopiga haipokelewi kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not answering at the moment. Please try again later. Samahani, namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Sorry, the number you've dialed is not reachable.
Joyce, kwani leo Daniel ana nini lakini?
Please try again later.
Hapokei tena.
Ndiyo.
Hebu jaribu tena.
Zahra baada ya kuambia hivyo na Joyce alipiga tena namba ya Daniel kwa mara ya tatu, iliita na ghafla ikapokelewa.
Daniel una nini? Wala mbona upokee simu zangu?
Zahra aliongea kwa kufoka.
Shemeji, mi Peter mdogo wake na Daniel ametoka mara moja.
Oh, Peter Shem, samahani, akirudi mwambie nipigie.
Aliongea na kukata simu kwa hasira.
Vipi shoga, sio Daniel?
Ndiyo, huyo ni shemeji yangu Peter, inuka twenzetu bana, hata nguo zenyewe zimenitumbukia nyongo.
Zahra aliongea huku akiwa anatoka kwenye lile duka.
Jamani, tusameheni, mwenzangu ndo kashavurugwa.
Ilibidi Joyce awaambie wale wenye duka kwa kuwa walisimama muda sana mle dukani kwao. Joyce aliaga na kutoka nje na kumkimbilia Zahra na kumsimamisha kumuuliza.
Sasa Zahra, tunaenda wapi?
Tutafute restaurant tule, mimi njaa inaniuma bana, alafu tuondoke. Sifanyi tena shopping, tulivyonunua vinatosha.
Zahra aliongea huku akiwa amekasirika. Basi ilibidi watoke ule mtaa hadi kwenye sehemu walipopaki gari lao na kuingiza mizigo yao na kuingia kwenye gari ili waende kwenye hoteli yoyote wakale. Walipotoka pale Kariakoo waliunganisha moja kwa moja hadi nyuma ya soko la Kisutu. Walikutana kimgawa kinachouza chipsi. Joyce alisimamisha gari na kumuuliza Zahra.
Vipi, hapo unapaonaje? Kunafaa au?
Zahra alipoangalia baadaye akasema.
Pazuri, tushuke hapa tule.
Zahra alimjibu Joyce na kuteremka yeye kwenye gari na kwenda kukaa kwenye kiti huku Joyce akipaki gari. Baada ya Joyce kupaki gari alishuka na yeye na kuelekea alipokaa shoga yake Zahra.
Zahra, ushaagiza? Kweli ndugu yangu ulikuwa na njaa.
Joyce alimwambia Zahra akiwa anakaa kwenye kiti baada ya kumkuta Zahra akiwa anakula msosi, na yeye Joyce aliagiza msosi wake na ulivyokuja alianza kula, lakini kwa kipindi chote Zahra alikuwa kimya anakula zake.
Zahra, mbona hauna raha hivyo mpenzi?
Joyce alimuuliza shoga yake.
Yaani Joyce, Daniel alichanganya kwa kweli, yaani simuelewi kabisa mimi.
Zahra aliongea.
Du, hatari. Yaani humuelewi kisa kutokupokea simu tu. Zahra, acha wivu ndugu yangu.
Huyo ni Joyce akiwa anamwambia Zahra.
Ndiyo, sikutani Joyce, mimi nimekutana na Daniel asubuhi.
Wakati Zahra akiongea na Joyce alidakia hapo hapo.
Haya, iweje sasa uwe na wasiwasi wakati mmetoka onana asubuhi tu?
Joyce aliongea hayo.
Sasa umenikatisha, niache nimalize kuelezea kwanza.
Haya, nieleze sasa.
Kwanza leo asubuhi Daniel kanipigia kwa namba ngeni. Hicho kitendo ni cha kwanza Joyce, nikwambie. Tangia niwe na Daniel huu ni mwaka wa 7, sijui 6, hajawahi nipigia kwa namba ngeni ya mtu yoyote zaidi yake tu, unanielewa lakini?
Nakuelewa mama, we endelea tu.
Joyce alimjibu Zahra kwa umakini huku akiendelea kula msosi.
Kwenye mazungumzo yetu tulipanga tukutane kupata breakfast. Na kama unakumbuka nilikwambia mimi leo sitakuja kazini, lakini niliamua kuja kwa ajili tulipokutana pale mgahawani kulikuwa hakuna story yoyote. Alikuwa busy tu na simu yake. Huwezi amini, ilifika kipindi aliomba atoke nje kwa robo saa nzima. Nimekaa nikumsubiri, alivyorudi nikamwomba tu tutoke, naye alikubali. Alinisindikiza hadi kwenye gari yangu. Ah.
Zahra alihadisia mpaka hapo huku akilengwa na machozi. Lakini kwa upande wake Joyce alimsikiliza rafiki yake kwa umakini, lakini hakuona sababu ya shoga yake kuwa mnyonge. Alimwangalia na kujisemea moyoni, hujawahi tendwa wewe, ndio maana una mind vitu vidogo. Baada ya kuzungumza hayo moyoni mwake, ndipo alipomwambia tena.
Pole shoga yangu, nimekuelewa. Je, kuna lingine?
Ndiyo lipo.
Du, haya basi niambie ili tujue tunamaliza vipi hii shida.
Joyce, sisi kila weekend tunatoka, lakini leo wakati kanifikisha kwenye gari langu namuuliza kama tutatoka, lakini jibu lake atanipigia. Ndio maana mimi nikakupitia twenzetu mjini, lakini tangia hapo hapokei simu zangu. Why?
Zahra aliongea huku akipiga meza ya chakula.
Nimekusikia besti yangu, lakini mbona hizo sababu ni za kawaida sana. Sikucheki, lakini nishajua hujawahi kuumizwa na mapenzi wewe, ndio maana una act like this. Kama ndio mara ya kwanza kutopokea simu yako, hebu tusubiri siku ishe na wewe usimpigie simu wala kutuma SMS. Sawa besti?
Joyce alimshauri Zahra.
Joyce, mimi Daniel nampenda sana na hajawahi kunifanyia hivyo, ndio maana nakuwa na wasiwasi sana na kuhusu kutokumpigia simu, sidhani kama nitaweza.
Zahra aliongea na kumfanya Joyce acheke.
Zahara bana.
Unacheka nini sasa?
Alimuuliza shoga yake kwa ukali.
Hapana, sikucheki. Hebu piga tena hiyo namba ya Daniel.
Joyce alimwambia Zahra huku akiwa anamalizia kucheka namna hiyo. Zahra haraka haraka alitoa simu na kuipiga namba ya Daniel.
Mteja unayempigia hapatikani kwa sasa. Tutamtaarifu kwa ujumbe mfupi kuwa ulimpigia atakapokuwa hewani. The number you are calling is currently not reachable. We will notify the subscriber via SMS that you have called.
Unaona sasa, haipatikani kabisa.
Zahra aliongea kwa unyonge na mara uso wake ulibadilika ukawa tofauti na ilivyokuwa awali. Mara simu ya Joyce iliingia mlio wa SMS. Joyce aliuvuta mkoba wake na kutoa simu yake ili aisome SMS iliyoingia. Ghafla naye alianza kuduaa na kumwangalia usoni Zahra. Zahra alimshangaa.
Wewe, mbona niangalia hivyo? Na nini?
Zahra alimuuliza Joyce.
Hapana, nakuja.
Joyce alimjibu Zahra na kuinuka kwenda pembeni kuongea na simu. Zahra alimshangaa na kubaki kushangaa akijiuliza kutakuwa kuna nini? Mara Joyce alirudi mbio.
Zahra, sikia, inuka tuondoke, mimi nishalipia tayari.
Joyce aliongea huku akikusanya vitu vyake mezani. Zahra alishangaa, ana nini huyu Joyce?
Wewe Joyce, kuna nini kwenye simu uliopokea? Mbona sikuelewi?
Zahra alimuuliza Joyce huku na yeye akiinuka kwenye kiti.
Nimekumbuka, nipe simu yako mara moja, tena zote mbili.
Joyce aliongea huku alikuwa mwangalia Zahra usoni kana kwamba kuna jambo ndani yake. Basi Zahra bila hiana alimkabidhi simu zote mbili Joyce. Joyce alizipokea na kuanza kutangulia kuondoka na Zahra akimfuata kwa nyuma. Na wakiwa wanatembea, simu ya Zahra ilikuwa inaita, lakini Joyce alijifanya kama haisikii.
Joyce, nipe simu yangu, si unasikia inaita?
Zahra alimwambia Joyce huku akitembea kuelekea alipopaki gari lao, lakini Joyce hakumjibu Zahra wala nini. Ndiyo kwanza alikuwa akiongoza mbele kwenda kwenye gari. Walifika sehemu alipopaki gari lao na Joyce akawa anamsubiri Zahra afike ili aweze kuingia kwenye gari waondoke. Zahra alipofika kwenye gari alimwambia Joyce.
Joyce, nipe mimi hiyo funguo nitendeshe gari mwenyewe, naona hata sikuelewi. Sijui umepatwa na nini?
Zahra aliongea kwa hasira kumwambia Joyce.
Sawa, chukua, ila utanielewa tu baadaye.
Haya, utaelewa baadaye. Joyce alimjibu na kumpatia ufunguo wa gari bila hiana, mtoto wa watu. Zahra alipokea ufunguo wa gari, kile kitendo cha kutaka kufungua mlango, simu yake tena Zahra iliita.
Tuingie kwenye gari tuondoke.
Joyce akawa anazuga akimwambia Zahra ambaye aliduaa baada ya kusikia simu yake ikiita.
Hapana, nipe simu yangu, usikii kama inaita?
Zahra aliongea kwa jazba, lakini Joyce hakutaka kusikia kabisa. Walibaki wamesimama wakitazamana.
Sawa, nitakupatia simu, lakini sitaki upokee simu yoyote wala kusoma SMS zitakazoingia mpaka tufike nyumbani.
Joyce huyo aliongea.
He? Yaani unipangie mimi tena? Simu ni yangu na si yako, na siingii ndani ya gari mpaka unipatie simu yangu.
Zahra alimjibu Joyce shoga yake huku akiwa amekasirika, na simu ya Zahra ilikuwa inaita tu kwa mfululizo na SMS zinaingia kila dakika.
Joyce, ujue nachukia, unaniudhi ujue. Simu yangu, si uniambie kama mama yangu tayari ameshapatwa na matatizo.
Zahra aliongea huku akilengwa na machozi.
Hapana Zahra, utanielewa tu tutakapofika nyumbani.
Sitaki! Joyce, sitaki, nimekwambia unielewi.
Zahra aliongea kwa sauti kali na ya juu mpaka kuna mlinzi aliyekuwa pembeni yake aliyaona yale malumbano. Muda tu ilibidi asogee pale waliposimama Zahra na mwenzake Joyce na kuuliza.
Mabinti, kuna nini hapa? Nimekaa pale muda, naona mnazozana zozana tu. Kuna nini?
Sikia mlinzi, huyu ni ndugu yangu kabisa, anazishikilia simu zangu zote mbili. Pia kuna moja inaita, nikimwambia nipe hataki kabisa.
Haya binti, kwa nini unataka kumpa mwenzio simu zake?
Baba, kuna tatizo limetokea na sitaki alijue sasa mpaka tukifika nyumbani. Ila isiwe shida. Nataka aniahidi mbele yako kuwa hatapokea simu kuanzia sasa ya mtu yeyote, kasoro ya mama yake na Daniel wakipiga.
Ha. Sasa binti, unampangiaje mwenzio simu yake na watu wa kupokea?
Sikia mlinzi, sawa mimi nimekubali, lakini anipe tu simu zangu, sitapokea.
Kwa hiyo umekubali kabisa?
Ndiyo mlinzi.
Haya, mpe hizo simu zake, amekubali masharti yako.
Joyce alizitoa simu za Zahra ambazo alikuwa tayari kashaziweka kwenye mkoba wake na kumpatia Zahra. Sasa baada ya hapo, Zahra na Joyce ndipo walipofungua milango ya gari na kuingia wote ndani na kuanza safari ya kuondoka Mbezi Africana kwa kina Zahra. Wakiwa Kwenye gari maeneo ya Faya, kona ya kwenda Muhimbili kwenye foleni, kila mtu kwenye gari alikuwa kimya, huku Zahara ndio alikuwa amechukia mno na kununa kabisa. Kwa upande wa Joyce, yeye alikaa kimya na alikuwa akimtazama shoga yake kwa kuibia ibia na kumwangalia ili asitumie simu.
Joyce, leo umeniuzi sana. Kwani kuna nini? Mbona unanitisha sasa?
Zahara alianza kumwongelesha Joyce kwa kumuuliza, lakini Joyce alikaa kimya. Mara simu ya Zahara ilianza kuita tena na namba ile ile iliyokuwa inapiga kila saa.
Anapiga tena?
Huyo ni Zahara alioji. Black Cinderella na Godwin Mawanja, Kaka G.
No Zahara, please, usipokee hiyo simu na kuomba iache kama ilivyo. Usipokee please.
I say, leo itabidi niandike kwenye diary yangu kabisa kumbukumbu yako Joyce. Una nini lakini leo wewe?
Mara trafiki aliruhusu magari ya upande wa kina Zahara kuondoka. Akiwa Zahara anaendesha gari, simu yake iliingia SMS. Joyce aliisikia.
Zahara, usisome hiyo SMS tafadhali. Please, naomba usisome.
Joyce alimwambia Zahara.
Ni watu wa mtandao tu hawa, sio mtu.
Zahara ilibidi amuongopee Joyce, lakini ilikuwa SMS kutoka kwenye namba ile ile iliyokuwa ikipiga kila wakati. Zahara aliamua kulipaki gari Magomeni Mapipa kituoni. Ilibidi Joyce ashangae na kumuuliza Zahara,
He? Vipi? Mbona umesimamisha gari tena? Kuna tatizo?
Hakuna tatizo. Kuna mtu anataka nimtumie pesa yake kwenye simu. Sasa nimeona nisimamishe gari nimtumie.
Okay, sawa, fanya chap basi twenzetu.
Na hapo ndipo Zahara alipata muda mzuri wa kusoma zile SMS zilizoingia na akaifungua SMS ya kwanza.
No, no. No, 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 no. Joyce, it can't be. Joyce, msoma hii message.
Zahara alipatwa na taharuki na kuanza kulia. Zahara alimwambia Joyce huku akimpatia simu na machozi yakimtoka. Joyce alipokea simu haraka haraka na kuisoma ile SMS.
Unaona sasa, ndio maana nilikukataza tokea mwanzo kutopokea simu wala kujibu hizo SMS. Umeona eh?
Joyce alimwambia Zahara ambaye alikuwa akilia muda wote.
Joyce, ina maana wewe ulijua hili?
Zahara alimuuliza Joyce.
Ndiyo Zahara, ile simu iliyokuwa ikiingia pindi niko mgahawani ndio hii.
Joyce alimjibu Zahara. Zahara alikuwa akilia tu kwenye gari baada ya kuisoma ile SMS, na Joyce alikuwa na kazi ya kubembeleza rafiki yake.
Nyamaza basi Zahara, rafiki yangu. Nyamaza, usilie hivyo.
Joyce, kwa nini hukuniambia? Kwa nini?
Zahara, hivi kwa upeo wako wa akili mimi nawezaje kukwambia jambo kama hili ghafla hivi rafiki yangu eh? Ndio maana mimi nilitaka mpaka tufike nyumbani ndio nikwambie.
Joyce alimwambia Zahara ambaye alikuwa akilia muda wote.
Zahara, basi shuka kwenye gari nije kuendesha mimi, maana najua sasa hutoweza kabisa kuendesha gari.
Zahara kweli alishuka na Joyce akashuka, wakabadilishana, lakini Zahara alienda kaa siti za nyuma kabisa, hakutaka kaa mbele tena, na Joyce akaingia na kuliwasha gari na kuingia kwenye barabara ambapo alikutana foleni ya mataa Magomeni Mapipa.
Joyce,
Yap, niambie mamangu.
Ile SMS ulielewa vizuri ilivyoandikwa?
Ndiyo, nimeielewa kila kitu.
Sawa basi, nipeleke kwenye tukio nikashuhudie. Nataka nishuhudie mimi mwenyewe kwa macho yangu.
We Zahara wewe. Hapana mwenzangu. Hem, twende nyumbani. Hutoweza kabisa, naamini hutoweza.
Mara simu ya Zahara iliita tena. Joyce alimtazama Zahara na kumuuliza,
Vipi? Nikupe upokee au?
Bi Joyce alimuuliza Zahara.
Sijisikii kupokea.
Zahara, hivi ni kweli kabisa unataka tuende kweli? Kweli kabisa?
Joyce alimuuliza Zahara kwa mara ya pili huku akiliwasha gari, maana trafiki ilikuwa imesharuhusu upande wao kule.
We twende bwana, mimi niko sawa.
Sawa. Basi twende mbele nikageuze turudi nyuma, maana ni posta sehemu yenyewe.
Poa.
Zahara aliongea huku akianza kulia tena. Alilia na kisha alijifuta machozi, lakini alikuwa anaonekana kabisa akilia kwa uso na macho kuvimba. Safari ya kuelekea posta ilianza huku simu ya Zahara ilikuwa ikiita na kuingia SMS kwa mfululizo, lakini Zahara hakutaka kabisa kusoma wala kupokea simu ya mtu yeyote atakayepiga. Wakiwa washafika posta, iliwabidi watafute parking nzuri ya kuliweka gari lao. Baada ya kupata, wakapaki na kushuka na kuanza kuelekea kwenye lile kanisa kubwa posta, Ambapo ndipo alipoelekezwa kwenye ile SMS iliyoingia.
Zahara, je, uko tayari kumwona Daniel?
Joyce alimuuliza Zahara kwa umakini.
Joyce, nimeshakwambia niko tayari. Uelewi nini sasa hapo?
Zahara alijibu kwa kitembea. Joyce ilibidi amfuate mbele yake Zahara na kumwambia.
Niahidi hautofanya fujo kabisa kama ni kweli. Please.
Joyce, nimekuwa nikikwambia kila wakati sitofanya fujo. What's wrong with you?
Kweli Zahara, hutoharibu shughuli ya watu? Sio unipange hapa twende tukaharibu.
Joyce, I promise everything will be okay. Sitafanya lolote. Ninachotaka ni kushuhudia kwamba Daniel anaoa kweli.
Basi rafiki yangu, jikaze, usilie, kila kitu kitakuwa sawa.
Joyce alianza kumwonea huruma Zahara. Walifika kanisani, mlango ulikuwa ushafungwa, lakini kwa nje dalili za kuwa kuna ndoa inafungwa ndani ilikuwepo. Kwa kuwa kulikuwa na magari mengi yamepambwa na baadhi ya watu wengine walikuwa nje na wengine hufungua mlango kuingia. Zahara alibaki nyuma.
Vipi? Twende au umehairi?
Joyce alimuuliza Zahara.
Hapana, nakuja.
Zahara alijibu huku mapigo ya moyo yakidunda kwa kasi kweli kweli, huku akiwa kama amini. Miguu yake ghafla ilikuwa kama ina ganzi kadri alivyokuwa akitembea. Alikuwa anaona miguu mizito. Hatimaye walifika kwenye mlango na Zahara alikishika kitasa ili afungue mlango, huku Joyce akiwa pembeni akimtazama rafiki yake. Alimwacha afungue mlango mwenyewe ndani ya kanisa. Ukimya ulitawala kwa kipindi cha sekunde kadhaa, huku mioyo ya wote wawili ikidunda. Na ndio kilikuwa kipindi cha ndoa kufungwa. Zahara alifungua mlango huku akiinamisha sura yake chini. Hakutaka kuangalia mbele yake na kuitafuta siti kule nyuma ya kanisa na kukaa chini, na Joyce naye alikaa nyuma rafiki yake. Hakutaka kukaa naye siti moja.
Mungu wangu, Zahara ndio yeye. Jamani, wanaume hawa.
Joyce aliongea huku akitoa macho kushangaa, lakini Zahara hakuinua uso wake hadi alipomsikia mchungaji akiongea maneno haya.
Haleluya! Haleluya! Jina la Bwana lihimidiwe. Mabibi na mabwana, kuanzia leo hii namuunganisha Bwana Daniel Same na Bibi Lulu Christopher kuwa mwili mmoja, na alichokiunganisha Mungu hakika binadamu hawezi kukitenganisha. Haleluya!
Kama unavyosikia, watu walianza kumpongeza Daniel kwa vigeregere, makofi kwa wingi na wengine miruzi kwa furaha. Na hapo ndipo Zahara alipomwangalia Daniel na alizidi kuumia baada ya kumuona akitabasamu na yupo na furaha na ameshakuwa mume wa mtu. Bado Zahara kuamini, ilibidi ainuke pale alipokaa huku macho yake yamejawa na machozi. Alianza kumsogelea Daniel kule mbele kumwangalia vizuri kama kweli ndiye yeye Daniel aliyeonana naye asubuhi hii ama mwingine. Daniel na mkewe Lulu wakiwa wanawapa mikono wageni waalikwa waliokuja kwa furaha. Zahara alizidi kuchanganyikiwa baada ya kujua kuwa kweli ni yeye. Joyce aliamua kumfuata nyuma rafiki yake.
Zahara, tuondoke. Unaenda wapi huko?
Joyce alimnongoneza Zahara, lakini Zahara hakujibu kitu. Alizidi taratibu kwenda mbele.
Daniel!
Black Cinderella na Godwin Mawanja, Kaka G. Kwa niaba ya wote walioshiriki katika simulizi hii ya Mrembo Asiye na Bahati kupitia Black Cinderella, Mariam Othman, Joel Matias, Kudrat Suleiman na mtunzi ni Karim Kondoe. Mimi ni Godwin Mawanja.